Hi guys, what's up everybody? My name is Juju Nimo. Welcome back to my YouTube channel. Asanteni sana kwa mwenye amesubscribe, mwenye huja subscribe bado nakungoja na sichoki. I'm still waiting for you to come and promote my channel na utabarikiwa, ndio at least tusonge pamoja. Asanteni sana, Mungu awazidishie. And to our topic today ni ya hapa Kanairo tu, hapa Nairobi. Last time niliwaambia venye nilikoniwa hapa Nairobi na nikakuwa mjanja kiasi tu, nikakuwa mjanja. Saa hii at least nakuanga rada. Sitakangi ati oh, ati sasa madam poa sana. Ah ah. Saa hii niko rada, najuanga we sitaki nikoniwe mara ya pili. But leo nataka niwaambie experience moja tu. Moja tu, na najua most of you kama si wewe, kama si wewe mwenzako, kama si mwenzako jirani. Lakini najua kuna mtu amewahi sikia hii story ya hawa watu wa mkoko, hawa watu wa mkokoteni, hawa watu wenye hubeba mizigo na wenye wana trolley, wenye wanasukumanga mzigo na trolley. Yes, umewajua hawa watu wamewahi kufanyia nini yenye hutawahi sahau? Ni nini walikuonyesha yenye ukikaa tu hivi unasemanga Nairobi hapana, mi sitaki Nairobi. Ni nini wamewahi kufanyia? Wacha mimi nikuchapie story yangu. Round hii sio mimi victim. Ah ah, sio mimi victim. Lakini nili experience one on one. Madam karibu hata atokwe na wazimu. Karibu hata atoe nguo apige nduru atokwe na wazimu juu chenye alionyeshwa na hawa watu wa mkoko. Keep it locked. Before that, akisi you subscribe. Subscribe to. Imagine it's free. Please. Kindly subscribe. Huh? Huh? Yes? Okay, good. Done? Okay, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Aya, tuendelee na story yetu. So kama hujui hawa watu wa mkoko, wanakuanga wajanja sana. Ni wajanja kabisa. Uki blink tu hivi na waone wewe unakaa hauko sharp, hauko rada, my friend, mzigo yako utaitafuta. Utaitafuta na hautawahi ona. Na imagine wanachukuanga mzigo yenye umewapea, wanarudisha kwenye umenunua na bei ya chini. Sasa kama wajua watu wa mkoko, kanga rada yao. So juzi there's this lady alikuwa from Kisumu, Nyakisumo. Alikuwa ametoka Kisumu. Alikuwa amekuja kununua omena. Akanunua mizigo yake ngapi? Gunia tatu za omena, 90 kg. Imagine 90 kg of omena. Imepakiwa vizuri, imeshonwa vizuri. Unaona hiyo omena huyo mama akienda kuuza yenyewe atapata profit mzuri sana juu venye pia ilikuwa imepakiwa vizuri, yenyewe ingempea do vizuri sana. So mama amekuja amenunua omena yake mchana, sasa anafaa arudi Kisumu akauze. Sasa gunia tatu haiwezi beba kwa mgongo, si ndio? Lazima asaidiwe, either aite mtu wa mkoko ama aite mtu ambebe, lakini bora mzigo ifike wapi? Kwa gari, kwa boot. Mama amesimama hapa, sijui kama mtaget, acha niwaonyeshe. Sasa hii ni gari, right? Hii ni gari imesimama hapa. So huku conductor anaekea watu wengine mizigo. Huyu ni mama amesimama hapa. Huyu ni mama na mzigo yake. Na get? Ako na omena, ako na gunia zake tatu za omena hapa. Aya. Huyu ni mama, hii ni gari na huyu ni mtu wa mkoko. Tuseme huyu ni mtu wa trolley yani. Huyu ni mtu wa trolley. Sasa huyu mama anataka mizigo yake ikuje wapi? Iletwe hapa. Si ni 90 kgs ya omena na haizi beba yote tatu. Hata kama ni kupenda pesa, ni kujiumiza. Akafikiria sana nani atanisaidia. Hakukosangi hawa watu wa trolley by the way. Hata ukiangalia angalia hawa watu wa trolley huwezi wakosa, wanakuanga readily available. Huyu sasa anazunguka tu anaomba Mungu, Mungu nisaidie leo watoto wangu wasilale njaa. Mungu, tangu asubuhi sijapata anything, hata chai sijakunywa. Sasa huyu ni mwenye anaomba, anaomba.
Mungu, mi naomba tu hata kama ni ka 200 nitashukuru tu. Ni anarandaranda, si unaona anaomba? Si unaona? Naambia Mungu, Mungu, aki Mungu, naomba tu nisaidie tu customer mmoja tu na nitashukuru. Customer mmoja tu na nitashukuru. Hata kama nitapata 200 nita appreciate tu sana. We, hii ni maombi yake, anataka ijibiwe. Yeye anataka tu 200 ya kubeba mzigo. On the other hand, huyu mama hawezi jibebea mzigo. Na yeye anaomba, anasema Mungu nisaidie na mtu mwenye atanisaidia kuinua hii mzigo hata kama nitamlipa. Mungu alijibu maombi yao yote. By the way, kuna maombi inajibiwangwa yote tu pamoja. Sasa nataka muangalie hapa. Huyu ni mtu wa trolley. Si mmesikia maombi yake? Huyu ni maombi ya huyo mama mwanabiashara. Na sasa hii ni gari. Sasa huyu mtu akizunguka zunguka tu hivi, bado akiendelea na maombi yake, si Mungu akamuonekania. Na huyu mama naye akiomba tu, Mungu nipee mtu wa trolley anisaidie kubeba hii mzigo. Si Mungu akamuonyesha. Madam, angalia mbele, utaona mtu wa trolley nimekuletea. Aha, akaangalia akaona huyu ndiye mtu wa trolley. Akamuita, niaje brother? Poa sana. Nataka hii mzigo uniwekee hapo kwa hiyo gari, naenda Kisumu. Unanilipisha aje? 200 tu. Ni sawa tu juu si distance mrefu anyway. Mama, nimemwambia mama ako na gunia ngapi? Tatu za omena. Na zote ziko well packed na zimejaa kabisa. Ile yenye mpaka ni kama walifinya hivi na vijiti. Haya, mtu wa trolley, si hii ni gari. Acha niwaekee sasa hivi. Muone venye mtu huchanuliwa by the way. True story, hii si ati nini. Hii ni true story. Kama hujai experience najua umewahi sikia. I hope hauta experience siku moja juu it's so painful, it's so hurting. We, upoteza mzigo. Na hii jua ya Kanairo. Isn't that not hurting? Unaweza patwa na depression bana. We. Sasa huyu mama, huyu mtu wa trolley, acha anaendea mzigo kwa huyu mama, akuje alete hapa. Hii ndio boot sasa. Hii ni boot ya gari. Usi unaona panye mama amesimama? Aya, mtu wa trolley ameenda na trolley yake. Gari imefika hapa hivi. Sasa si niyo, hii ni boot huku. Huku ndio mbele ya gari, hii ndio boot. Sasa mtu wa trolley mpaka azunguke hivi apate mama wapi? Apate mama hapa. Ndio apewe mzigo yake about turn, akuje aweke wapi? Kwa boot ya gari. Ndio sasa wasafiri. Angalia shetani venye hufanya kazi. Shetani udanganya mtu by the way. Aya, angalia. Si huyu mama amemuita. Aya, poa sana mama, twende. Ameendea mzigo. 90 kgs omena. Omena ya 90, sijui kama mnaelewa hiyo gunia anasema. 90 kg. Amepewa mzigo. Huyu mama amesimama hapa. Akamwambia siwezi beba mbili, tatu zote. Kwanza nipee mbili, nitakujia moja. Umesikia venye shetani anaingianga? Mtu wa trolley, mama ako na gunia tatu. Lakini haziwezi toshea kwa haizi, alisema yeye haizi sukuma nini? Haizi sukuma zote tatu juu ni mzito, ni mzigo mzito sana. 90 times 270. Haizi beba 270 kgs at a go. Afadhali ampe mbili 180 juu hata si mbali atasukuma tu ale. Nakwambia shetani juu huyu, mimi from my thinking niliona kama huyu mtu, huyu mtu wa trolley alisoma huyu mama rada yake, akaona huyu nitamchota, nikimbebea zote hizi gunia zake zote atanifuata huku mbele. The best thing nitamuitisha mbili, nimwache amekalisha hii moja juu haezi acha hii ingine moja akuje kuangalia huku, si hii itaenda na hii, so unaona, anaona hii ndio huyu ni mama, hii ni gari. Na sasa akiachwa na hii moja na yeye akuje huku, hii itapotea. Si akakuja akapewa mizigo gunia zake mbili, omena zake gunia mbili. Mtu wa trolley ndiye huyu sasa. Anakuja wapi? Analeta kwa nini? Kwa boot ya gari. Amepewa 180 kgs ya omena.
Anakuja kuleta kwa boot. Nani anakwambia alileta? Hakuleta. Imagine hakuleta. Na mama ndiye huyu. Venye tu alipiga hii kona hapa. Eh? Eh? My friend. Hakurudi, hakuonekana. Alikuja akapiga hii kona hui. Venye alienda, alienda akiendanga. Sasa huyu mama akiwa hapa akashindwa, ai, kwani huyu mtu wa mkokoteni na yeye, kwani hii gari imekuwa wapi? Si ni hapa tu, mizigo mbili, hata kama ni kupaka amekaa sana. 2 minutes, 3 minutes anangojea mtu wa mkoko. Akasema wacha tu nijipeleke. Huyu mtu hata alidisappear. Si yeye ameenda tu. Ameenda. Mama kukuja, shock on her. Shock. Anauliza conductor. Sorry. Conductor, mzigo yangu ijaletwa hapa? Ai, conductor anamuuliza mzigo gani mama? Mimi sijaona mzigo. Kuna mzigo umepeana? Na si nimepatia mtu wa trolley. Hajaleta mzigo yake hapa. Aha, mama nasikia na wewe. Mimi sijaona mtu wa trolley. By the way, they don't care. Hawakwangi ati oh, ukikoniwa hiyo ni shauri. There is nobody to empathize with you. Wanakwambianga tu kae rada. At least umechanuliwa, next time hautachanuliwa tena. Si nimepewa mtu wa mkokoteni aniletee kwa boot. Ai, mimi hatujamuona. Imagine, na alipitia hapa. Na hapa kuna watu by the way. Hapa mbele ya hii gari kuna watu, kuna activities na happen. Kuna watu wana move, kuna makondakta wenye wanaweka mizigo, kuna wasafiri wenye wanapack mizigo yao. Unajua mpaka umake sure mizigo yako imewekwa ndani, otherwise utafika safari yako na mzigo uliacha Nairobi. Mama wacha sasa ashikwe na butwa. Mzigo yangu, yani huyo mtu hajaleta hapa. Sorry, sorry. Yani huyo mtu hajaleta mzigo yangu hapa. Makanga anamwambia mimi sijamuona, hata sijui unaongelelea nini. Wacha sasa mama aanza kupiga maraundi. Sasa unafikanga hapo mbele, unachungulia unapata hayuko, unachungulia unapata hayuko. Lakini huyu mtu wa mkoko ni mjanja sana. Venye tu anakula hii hivyo anaenda, anajua sasa akiforward hivi mnaweza mfikia. Imagine anatafutanga tu ka shortcut kenye tu anaweza penya aende ajifiche na huko nyuma. Ama arudishe hiyo mzigo kwenye umenunua. Kama umenunua Gikomba anarudisha huko. Kama umenunua nyama kima anapeleka huko. Sasa kumpata nayo ni ngumu. Not unless Mungu sasa akusaidie umpate. Si wengi wa uwapata. Mzigo ya mama ilienda hivyo. Hivyo, hivyo na hivyo. Hadi wa leo huyo mama sidhani hakuwahi pata hiyo mzigo. Alienda na hiyo mzigo ingine moja ya 90 kgs. Sasa maombi ya huyu ilijibiwa akapewa huyu. Na huyu alikuwa anaomba Mungu nisaidie na customer mmoja tu. Maombi yake ikajibiwa. Lakini sasa unaona alipora huyu. So chenye nasema, hawa watu wa trolley Nairobi wamehangaisha watu wengi wengi sana. Mimi najua. Na si kesi moja ama mbili. Ukikuja Nairobi, kaa rada na mzigo yako. Wacha kupea mtu wa, hawa watu wa mkoko na alafu unatembea tu majestically. Mnaweza kuwa mnatembea na wao hivi, wako mbele yako, si ndio? Na wewe uko nyuma yake. Si unamuona? Hakuna place ataenda. Hawa watu ni wajanja sana. Wanango, tuseme hata mnavuka barabara. Magari ni mingi. Huyu mtu hawezi gongwa na trolley. Hawa watu wa gari wana excusing wapite na trolley zake. So anaweza pita katikati ya magari na gari ikuwe imepita before uvuke tena. Una get? Gari zinasonga, yeye apenye, akuache nyuma. Naye before ungoje hiyo gari isonge ndio upite umfikie, anakuanga amepita gari mingi sana na akaingia kwa korido nyingine. Na mzigo yako ndio inapoteanga hivyo. So heri wewe ndio umewashika hivi. Akivuka, vuka na weye. Akisimama, simama na yeye. Enda kama umemshika hiyo makoti zake. Otherwise utachanuliwa, utashangaa, utashangaa. Sijui kama kuna mtu amewahi experience hiyo story. Kama umewahi, comment on my comment section. Tuongee hapo kwa comment section. Wewe ni nini walikufanyia? Yenye hata wale ukikaa hivi unakumbuka. Unasikia kama unaweza walima mangumi mbaya sana. Ni nini walikufanyia? That has been my story time. Asanteni sana.
Hiyo ni maisha ya Kanairo na lazima niwachapie, niwaambie mwenye anakuja Nairobi akuwe at least ako na hacks 1 2, ama ni aje? Asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awazidishie. Mi hiyo tu ndo nawaambianga juu enyewe mmenipenda. Kusubscribe si rahisi na si kila mtu ana subscribingi. Unaambia mwingine anakataa, wengine wanakubali, lakini hata wenye wanakataa najua siku moja watapenda. Sawa, asanteni sana. My name is Juju Nimo. Until next time,